Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Si bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, na ikiwa leo ni tarehe 19 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuandikwa kwa kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Sport Leo, pasipo kusahau gazeti la Uhuru, gazeti la Wamachinga, pasipo na gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Sport Uelekeo. Hayo yote tutaenda kuiangazia kunako siku hii ya leo, na moja kwa moja tuweze kuanza udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema winga wa ball kutua Yanga Afrika, winga wa ball katua Yanga Afrika. Yanga Sport Club yaongeza booster zote ndani ya nyumba. Yanga Sport Club yanoga booster zote ndani ya nyumba. Sababu tatu za kumshusha Chilunda ndani ya Simba Sport Club katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam siku test mitambo na wababe, huku Zahera aanza kikoti Coastal Union. Azahera aanza na kikoti ndani ya kikosi cha Coastal Union. Maniu waambiwa kwa majibini ni mapesa tu. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii ndiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika sasa ndiyo mtaelewa. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jemalon pamoja na mchezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Willy Onana. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema mechi ya kirafiki leo hii Manchester United kukipiga na Lyon majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akiwa na kibegi ambacho kimekuwa ni maarufu sana kwa hizi siku mbili, kibegi ambacho kimeweza kubeba jezi za Simba ambazo zinaenda kuzinduliwa kule katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na habari hii inasema ugumu jezi za Simba kileleni Kilimanjaro, ugumu jezi za Simba Sport Club kileleni katika mlima Kilimanjaro, huku striker mpya wa Yanga kufunguka. Striker mpya wa Yanga afunguka mazito. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kuweza kusajiliwa na zingine kubwa zaidi, ambapo ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hii ni timu kubwa ya Yanga Afrika. Chilunda kaibukia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tukiweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Juma Mgunda, lakini pia yupo Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Mgunda bado pasua kichwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mgunda bado pasua kichwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Aliyekuwa kocha wa Yanga Afrika Nabi Atua FAR Rabat ya huko nchini Morocco, na mgogoro ndiye kocha mpya wa Friziki Yanga Sport Club. Morogo ndiye kocha mpya wa fizikia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kundi lingine la wachezaji wa Simba la wasiri kambini Uturuki katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti lingine, gazeti la habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili linasema kipa Mkameruni kufunga usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kipa Mkameruni kufunga usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Mkude amwagia sifa Gamondi. Jonas Gerard Mkude Nungunungu amwagia sifa Gamondi, na Samatta atambulisha rasmi ndani ya Ugiriki. Mwana FA ajitwisha mamlaka kwa wasanii katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashindano ya madola shakani kufanyika katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii limeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, rais wa heshima Mohamed Dewji, na habari hii inasema Dewji Simba itataka inapita. Simba Mohamed Dewji afunguka, Simba ikitaka inapita, asema wameweza kumbakisha mchezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, so mwingine ni Clatous Chota Chama, huku Fiston Kalala Mayele faida ya Yanga atengeneza kubwa, vyuma vipya kutambulishwa kwa siku tatu mfululizo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF management marufuku, TFF yafunguka mameneja marufuku katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Luis Jose Miquissone rasmi amalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone rasmi amalizana na wekundu wa Msimbazi Simba katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa nchi ya Uruguay, na habari hii inasema Samia Novak kufungua fursa za utalii na fursa za kibiashara katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika ushindi mwekezaji, uamuzi mchungu kwa taifa. Ushindi wa mwekezaji ni uamuzi mchungu kwa taifa katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvutano mapungufu wa diesel na petroli, mvutano upungufu wa diesel pamoja na petroli katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtumishi wa halmashauri Shakani atangaza vita, mtumishi wa halmashauri auawa, Shaka aweza kutangaza vita katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Player Bragam bado mfupa mgumu huku kilio cha dola chaliza wakulima wa tumbaku na wadau waeleza Jecha kuondoka alichokiacha historia katika kurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima dhamana ya Madeleke leo katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia Akaribishwa Hungary katika fursa za uwekezaji nchini Tanzania, huku ulanguzi wa mafuta watikisa EWURA wachukua hatua waliohodhi nishati. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Striker mpya wa Yanga afunguka huku 500 wapatiwa matibabu ya moyo JKCI kwa kila siku. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzee afariki dunia kwa kuweza kung'atwa na nyuki. Mzee afariki dunia kwa kuweza kung'atwa na nyuki. Habari hii ya kusikitisha ipo katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika wanne wakamatwa kwa kuweza kuwatapeli wananchi. Watu wanne wakamatwa kwa kuweza kuwatapeli wananchi na mbaroni kwa tuhuma za kuweza kumuua mwanafunzi. Ni jeshi la polisi mkoani Songwe limeweza kumtia hatuani Lukuki mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa kijiji cha Shuya kata ya Ilungula wilaya ya Mbozi kwa kuweza kutuhumiwa kuweza kumuua mwanafunzi jina lake ambalo limeweza kuhifadhiwa na alikuwa anatakiwa kuweza kujiunga na kidato cha tano katika msimu huu wa mwaka 2023. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Jecha afariki dunia, rais wa ZEC na wanasiasa wamlimlia, huku miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema ziara ya Rais wa Hungary yaja na neema na katika nchi. Ziara ya Rais wa Hungary yaja na neema nchini, yaja na mpango wa kuweza kubadilisha wanafunzi huku kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi baina ya nchi zote mbili. Watalii kutoka Hungary wanatarajia kuweza kuongezeka kutoka rekodi ya 1718 ya mwaka 2022. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jecha afariki dunia, Rais Samia atuma salamu za pole. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkenda, miradi ya squad ni na booster kuboreshwa, huku mafundi wa mzungua Aweso amng'oa meneja Ruwasa Uvinza. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha ili, kama ilivyo katika magazeti mengine kuna habari picha ikimuonesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tanzania Hungary kutumia fursa za kiuchumi. Tanzania Hungary kutumia fursa za kiuchumi. Samia aita wafanyabiashara na wawekezaji nchini, huku makubaliano yasainiwa kukubali, lakini pia kuweza kushirikiana katika sekta ya elimu. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume yataka mamlaka kuweza kupeleleza jinai na msajili apokea mapendekezo katiba mpya na tume huru, huku Tanzia fariki asaidiwa athari za tabia nchi. Tanzania Afrika isaidiwe kuweza kujua athari za nchi. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia amlilia jeshi, Dr. Mwinyi aongeza maziko. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape akemea wanaomtusi Rais Samia. Nape akemea wale wote ambao wanamtusi Rais Samia. Na miamala ya fedha yaongezeka asilimia 24 kwa mwaka mmoja. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru, gwiji la habari Tanzania. Uhuru kweli daima, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema ni ukurasa mpya Tanzania na Hungary, ni ukurasa mpya wa Tanzania na Hungary. Mazungumzo kati ya Dr. Rais Samia na Tahani wakubaliana nchi zao kuweza kushirikiana katika maeneo 7 ya kimkakati. Washuhudia utiaji saini rasmi katika hayo makubaliano yaliyohusisha mabadilishano ya wanafunzi, huku wataja maeneo mengine ambayo yatajadiliwa kuweza kukabiliana na kuweza kuweka mikakati kibiashara, uwekezaji na utalii. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCRA yataja mikoa vinara matumizi ya simu la laini za simu. TCRA yataja mikoa minara matumizi ya laini ya simu, huku maagizo ya Mjema kwa viongozi yapo katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Dr. Rais Samia na Dr. Mwinyi wamlilia Jecha. Dr. Rais Samia na Dr. Mwinyi wamlilia Jecha katika ukurasa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jaji Mtungi asisitiza ufanyaji siasa zenye tija katika ukurasa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar waadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mapumziko katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Kitila ahidi utumishi uliotukuka. Profesa Kitila ahidi utumishi ambao umeweza kutukuka katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilioka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti lingine pasipo na shaka. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Raia Mwema, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wanasiasa, namuona Freeman Mbowe, namuona Tundu Lissu, namuona Kinana, lakini pia yupo Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema ni vita ya urais, mjadala ya bandari wageuzwa mtaji wa uchaguzi mwaka 2025. Kinana Chongoro waingia mzigoni, Mbowe Lissu, Dr. Slaa wazidi kueneza sumu katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi adakwa na mihadarati. Polisi adakwa na mihadarati, akutwa na magunia 4 kwenye gari lake katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika hili Rais Samia asiyumbe katika ukurasa wa 7 wa gazeti Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Karume bado ajitafuta. Balozi Karume bado ajitafuta katika ukurasa 9 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, habari ambazo zimeweza kuandikwa kunako gazeti hili Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa Hungary, na habari hii inasema Rais Samia amwaga vifaa tiba kote nchini. Rais Samia amwaga vifaa tiba kote nchini, ni vya thamani ya bilioni 6.3 vyaanza rasmi kuweza kusambazwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkandarasi apewa onyo, mkandarasi apewa onyo na mwingine afurushwa mzigo katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Awakaribisha wawekezaji wa Hungary. Rais Samia awakaribisha wawekezaji wa Hungary na hati za kimila 3,000 zatolewa, hati za kimila 3,000 zatolewa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Uelekeo, sasa tuweze kuliangazia habari kunako gazeti lingine la Spoti Uelekeo. Nadhani hili tumekwisha kuangazia mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikusihi wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utahakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa, habari na update zote ambazo huwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwa heri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.